Unabarikiwa, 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 unabarikiwa. Tunataka kuanza tena. Yesu wa baraka asifiwe.
Yesu wa baraka usifiwe. Yesu wa baraka usifiwe. Yesu wa baraka usifiwe. Yesu wa baraka usifiwe. Yesu wa
Aliyoyatenda, lakini aogopa kutubu, aogopa watu wa karibu naye. Tena aogopa kutubu, aogopa heshima aliyonayo. Tena aogopa kutubu, aogopa sifa alizo nazo. Mwenye dhambi katambua makosa aliyoyatenda, lakini aogopa kutubu, aogopa watu wa karibu naye. Mwenye dhambi katambua makosa aliyoyatenda, lakini aogopa kutubu, aogopa watu wa karibu naye. Tena aogopa kutubu, aogopa heshima aliyonayo. Tena aogopa kutubu, aogopa sifa alizo nazo.
Dhambi mbaya haifai maishani. Ulikuja duniani ukiwa peke yako, kwani utahukumiwa peke yako. Usiogope kutubu, kwani ulikuja duniani ukiwa peke yako, kwani utahukumiwa peke yako.
Neno la Mungu limehubiriwa pande zote, linahubiriwa. Neno la Mungu limehubiriwa sehemu zote, linahubiriwa. Kinachotakiwa ni kunyenyekea, kinachotakiwa ni kutubu dhambi, kinachotakiwa ni kunyenyekea, kinachotakiwa ni kutubu.
Dhambi mbaya, dhambi mbaya, haifai maishani. Dhambi mbaya, dhambi mbaya, haifai maishani. Dhambi ni chukizo machoni pa Mungu. Usiogope kutubu, kwani ulikuja duniani ukiwa peke yako, kwani utahukumiwa peke yako. Yaani ukiwa peke yako, kwani utahukumiwa peke yako.
Kinachotakiwa ni kunyenyekea, kinachotakiwa ni kutubu dhambi, kinachotakiwa ni kunyenyekea, kinachotakiwa ni kutubu dhambi.
Niseme mengi, ningetaka nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili apate kuomba. Tumkaribishe mnenaji wetu aweze kulizungumza neno la Mungu ili tupate kusonga mbele katika kipindi hiki. Tuinamishe vichwa vyetu chini.
Kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ufahamu na elimu. Pokea sifa na utukufu. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Haleluya. Tukae, tukae, tukae. Kila mmoja awe na mahali pazuri. Penda kumkaribisha mchungaji, reverendi, mwalimu na mhubiri akaweze kusimama mbele yetu Atuletee neno la Mungu. Tumpigie makofi Bwana wakati anamkaribisha. Haleluya. Karibu Mungu akubariki.
Asante. Naomba tusimame. Inua mikono yako tu. Mshukuru Bwana. Najua shukuru Bwana tu, mshukuru Bwana. Just thank the Lord. Just thank the Lord. Can you just thank the Lord? Just thank the Lord. Mshukuru Bwana. Ola shima la kataba. Sepeta. Sipeketema. Just thank the Lord. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza we Mwokozi, unaweza we Mwokozi, unaweza, unaweza, oh, unaweza, kweli unaweza, oh, unaweza, wabariki, wabariki, wabariki we Mwokozi, wabariki we Mwokozi, wabariki, wabariki, oh, Shakapa, Bwana, kweli, wabariki, wainua, wainua, wainua we Mwokozi, wainua we Mwokozi, wainua, Baba, kweli, Bwana, inua mikono yako, mshukuru Bwana, mwambie ni asante. It is an opportunity that the Lord has given us this afternoon. We cannot take it for granted. We are here before you, Lord. We give you glory. We give you praise. We honor your name. We magnify your name. We lift up your name. There is no other God apart from you, Lord. You're the awesome wonder, the merciful God, the great I am, the Alpha and Omega. Thank you, Lord. We give you glory and we give you honor. In Jesus' name, amen. Patie Bwana makofi mazuri. Tunaweza tukaketi katika iwe. It has not, haijakuwa rahisi. Hao wenyewe wanaelewa ile mambo imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Cerebellum na chromosomes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ngumu sana kidogo, lakini by the grace of God wameweza kufika pale. Kwa hivyo majina yangu naitwa Mchungaji Mwachiro. Ni mwalimu na pia director wa shule hii, tawi la hapa tulipo. Sitaongea sana kuhusu Rhema Bible School, lakini Rhema Bible School tuko na matawi 300 kwa sasa dunia nzima. Kuna matawi US, kuna matawi Pakistan, India, Nigeria, Ghana, Tanzania, Uganda, Kenya, Malawi, Congo, tuko pale Canada, tuko mahali kwingi. La tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia fursa hii. Pia nataka nitambue, nishukuru Mungu kwa sababu ya askofu ambaye tuko pamoja naye. Tumpongeze askofu wetu kwa sababu ya kufika kupata nafasi. Ninajua ya kwamba Kazi ni nyingi. Hata hivi ameketi hapa, lakini najua kazi ni nyingi. That's just a sacrifice. Tumpatie makofi mazuri tena Yesu kwa sababu yake. Na pia nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wa hapa ambaye tunafanya kazi pamoja. Tumpongeze kwa makofi mazuri. Amen. Na pia nataka nishukuru hawa wadosi because hawa ndio wametufanya tuko hapa. Tuwapigie makofi hawa wadosi wetu. Amen. So nataka niende katika neno la Mungu na nitakuwa brief sana. Katika kitabu cha Mathayo 28. Just a common verse. Nataka nizungumzie kuhusu succession leadership. Yaani uongozi. Kiswahili succession nini? Eh? Kupokeza. Uongozi wa kupokeza. Succession leadership. Kwa sababu tuko hapa tunawafundisha katika huduma, but at the end of the day tunainua viongozi. Na tukasema ya kwamba mchungaji, tulikuwa tunajiuliza mchungaji ni nani? Who is a pastor? Na tukajipata ya kwamba is a spiritual leader of a church. Yaani ni kiongozi wa kiroho wa kanisa. Then tukajiuliza wale wanaohubiri sokoni na pengine hana kanisa bado anakuwa pastor. Eh? But the definition kwamba he is a spiritual leader of a church. Kwa hivyo lazima awe he belongs to a church. Kwa hivyo yule mwingine ni labda ni mhubiri. There's a difference between pastor preacher and a preacher. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tu nizungumzie tu kidogo mambo kidogo kuhusu succession leadership katika kitabu cha Mathayo pale mstari wa 18 kuanzia pale. Nitasoma Kiingereza. And Jesus came and spake unto them saying, all power is given unto me in heaven and in earth and on earth. Go ye therefore and teach nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the age. Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako hili. Naomba unipatie ufunuo wa ndani ninapo linena kwa watumishi wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme hivi ya kwamba kila kitu katika dunia hii, sio hii dunia Marekani peke yake, kila kitu, wazungu wanasema everything rises and falls under leadership. Everything rises and falls under leadership. Kwa hivyo kila kitu kinajalisha uongozi. Kwa hivyo uongozi unaweza kuwa is a secular leadership or a spiritual leadership. Uongozi wa kiungu ama uongozi mahali pengine. Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba wakati pengine kuna shida mahali, ni nani ambaye anahitajika kuwajibika? Jibu ni kwamba kila kitu mahali popote, it rises and falls under leadership. Kama uongozi ni mbaya, kama mambo yanaenda vibaya pale mahali, usilaumu wale watu, angalia uongozi uko namna gani. Na uongozi unahitajika katika sehemu zote, na uongozi unaanza pale nyumbani mwanzo. Nikamwambia jamaa kwamba if the family has a problem, the church has a problem, because the church begins at home. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hakuna amen? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama pale nyumbani kuna shida, ile roho uko nayo kule utaileta wapi? Kwa hivyo kila kitu, wapendwa, kinajalisha uongozi. Nataka kwa nikuchallenge siku ya leo, pale mahali ulipo, unaweza kuwa uko kazini na wewe ni kiongozi pale. Unaweza kuwa wewe una biashara yako na wewe bado ni kiongozi katika ile biashara yako. So don't blame the people, because tunasema leadership has the ability to direct. Ina uwezo, yani uongozi una uwezo wa kuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na uongozi ukiwa mbaya, wale watu wote wanafuata kiongozi. Then nataka tuende katika maandiko hapa katika kitabu cha Hesabu. Katika kitabu cha Hesabu pale 27 mstari wa 15 kuendelea pale chini. And Moses spake unto the Lord, saying, Let the Lord God of the spirits of all flesh set a man over the congregation, which may go out before them, and which may go in before them, and which may lead them out, and which may bring them in, that the congregation of the Lord be not as sheep which have no shepherd. Sasa pale ile maandiko nimechukua hapo extract. Yaani ile maandiko pale imeeleza kiongozi ni mtu aina gani. Aende mbele yao na tena yeye awe wa kwanza kuingia mbele yao. So kiongozi wakati wote haongozi akiwa nyuma, anaongoza akiwa mbele. In other words, he has to be a role model, awe mfano. Many times hata hawa wanafunzi kuna subject ambayo inaitwa leadership ambayo wamefanya katika certificate. Na nilikuwa nawaambia kwamba leadership is not a title. Uongozi si title ya kwamba wewe unaitwa Paul. Uongozi ni responsibility. Bwana Yesu asifiwe sana. As you discharge the responsibility on that office, then you become a good leader. Then who is a successful leader? Kiongozi mzuri ni nani? Nakaa nafundisha, si hata sihubiri. Who is a successful leader? Kiongozi aliyefanikiwa ni nani? A successful leader is a leader who raises somebody to do what he's doing and beyond. In other words, Kiswahili nasema kiongozi aliyefanikiwa ni mtu ambaye anainua mtu afanye kile anachokifanya yeye na zaidi. Huyo sasa ndo kiongozi aliyefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni kiongozi kule kwa kanisani, you are the leader of the ushering. Lakini kutoka hapo 1930 askofu ama reverend amekupatia hicho cheo hapo, lakini haujainua mtu ambaye anaweza kufanya ile kazi yako na zaidi ya wewe, bado. Geukia mwenzako mwambie bado. Successful. So naongea kuhusu succession leadership, uongozi wa kupokezana. So huyu ni mtu ambaye anamuinua yule mtu afanye kile anachofanya na zaidi. So mimi nikipata mwalimu hapa ambaye atafundisha the little I'm teaching here na zaidi ya mimi, nitakuwa na raha sana. Na najua mko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufundishe kama vile nafundisha na zaidi ya mimi. Sasa mimi nitaketi mahali nitasikia furaha kwa sababu nimekuwa kiongozi ambaye nimefanikiwa. In other words, nikitoka nikipungua, wewe utafanya nini? Utaongezeka. That's how succession leadership is. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is very, very important. It is very important sisi kuelewa hiyo. Na leo nimechukua hiyo deliberately kwa sababu sisi sote ni viongozi. Lakini wengi wetu tunakuwa viongozi ambao we lead by behind. Na pia toka wakati ambao umechaguliwa kiongozi, haujainua mtu akafanya ile unafanya wewe na zaidi. Na ndio unaona in church there's a problem. Keyboardist ni moja tu. Ti, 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 tu, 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 tu. Haya, siku moja ashikwe, haya kichwa kinamuuma. Pastor tayari amemaka. Ibada itakuwaje kesho? Because pastor alikupatia jukumu wewe uwe kiongozi aliyefanikiwa, uinue watu wengi. Yeye anataka kuwa star. Kwa hivyo ni yeye one man guitar. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe jiangalie mwanzo. Are you a successful leader? Je, una uongozi wa succession? Wakati kama utakuwa hauko pale, who will take after you? Ni nani ambaye atachukua baada ya wewe? Na je, before that, je, wewe ni kiongozi ambaye unaenda mbele, unafanya mambo ukiwa na mfano mzuri?
Because tunasema leadership is influential. Uongozi una ushawishi. Ukiwa wewe ni kiongozi and you don't have influence, sasa kiongozi na gani? Every leader has to have influence. Lazima awe na watu, hata kama ni wawili wanamfuata, lakini lazima awe na watu ambao wanamsikiza. Lazima awe na watu wanamsikiza. So that is what nataka niongeze na nitagusagusa tu kidogo. Succession leadership. Now tumesoma pale Mathayo 28:18 pale. Yesu Kristo, baada ya kufufuka katika wafu, wale 11, of course ile moja Yuda Iskariote of course alikuwa amejihanga, eh? Alikuwa amejinyonga, eh? Anawaambia wale wanafunzi, mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa, nendeni. In other words, anawapokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi natoka kwa sababu mimi ndo nimekuwa kiongozi wenu, lakini natoka, mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa, nendeni sasa. Na akawapatia nini? Instruction. Akawapatia maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe pale nyumbani ndio unapika pilau kila saa, pilau kila saa, pilau kila saa. Haya, hiyo siku ambayo umekoseka huko, hakupikwi pilau pale. Maana hakuna mtu mwingine anaweza pika pilau isipokuwa wewe. Na wewe haukufundisha mtu pale ambaye anaweza kufanya ile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Some of our churches tunapata yule nani, who is that? Technician ni mmoja tu. Na ni yeye hataki kuonyesha wale wengine. Siku moja akikoseka kunakuwa na shida pale. Lazima sasa sisi kama kanisa tuanze kuemulate successive leadership. Tuanze kupokeza ya kwamba there is a time ambayo sitaweza mimi ama nitakuwa due to some unavoidable circumstances sitakuwa pale. Somebody can do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akajua kwamba sasa ninaenda, nendeni nyinyi, ninawapokeza hii. And that is what we are doing. Na hivyo ndio sababu wachungaji, maaskofu wamewachilia mkuje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili msome, ili anapowekeza kule na hapa mnapopata hapa, ya kwamba hata wakati yeye ameenda mission ama mahali fulani, hatakuwa na shida pale kanisani. Hata ambiwa kumekuwa na vituko, jamaa ameimba, akaimba, akaimba kutoka saa 2 mpaka saa 8 hakueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. So leadership is very important. Nataka niwaambie wapendwa, uongozi ni muhimu sana. Na hiyo ndio ambayo inajalisha mambo yataenda namna gani. Pale nyumbani inajalisha mambo yataenda namna gani kwa sababu ya uongozi. Kwa hivyo hiyo inajalisha uongozi uko namna gani. Now, nataka tuwe mfano, tuende katika kitabu cha Joshua. Joshua chapter 1. The death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua, the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore, arise, go over this Jordan, thou and all of these people, unto the land which I do give to them. Sasa tenda pale chini. Baada ya kifo cha Musa, Mungu mwenyewe ndo anamwambia nani? Joshua. Amefariki. Wewe sasa ndio utaongoza hawa watu. Lakini kitu moja ambacho tunaona katika maandiko ni kwamba Biblia inasema kwamba Musa alikuwa mlimani, Joshua alikuwa nusu ya mlima, was half the mountain. So katika succession leadership pia mchungaji ama askofu hawezi akainua mtu ambaye hayuko available. Hawezi akatrain mtu ambaye hapatikani. So availability also is needed in succession leadership. Kutembea pamoja. Maandiko yanasema Amos 3:3, wawili hawawezi tembea pamoja kama hawajakubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema pastor haniinui kama kiongozi. But what swali ni, are you working together with your pastor? Because Musa na Joshua, Musa akienda mlimani, Joshua yuko nusu ya mlima. That is a level. The level ya Musa iko juu.
Lakini yule naye pia yuko pale chini. So hata wewe ukitaka pia upokezwe, ukitaka mimi nikupokeze, lazima utembee na mimi bwana. At least when I'm in top of the mountain, at least I have kuwa nusu. Ndio nikupokeze nikwambie nawe kuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa pale chini it becomes difficult, inakuwa ngumu. Na tunaona mfano katika Biblia, Elijah and Elisha. Elia na Elisha. Elia anamwambia Elisha, mimi naenda Bethel. Elisha anamwambia sitakuacha, tutaenda na wewe. Anamwambia mimi naenda Gilgal. Anasema sitakuacha. Anamwambia mimi naenda Jordan. Anasema mimi sitakuacha. Alipofika pale Jordan, anamuuliza wataka nini wewe? Anasema nataka double portion of your spirit. Na Elia anamwambia wewe umeongea kitu kigumu sana, lakini ukiniona naenda na joho ikianguka, ndio umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika succession leadership also you need to walk. Lazima utembee na yule kiongozi ambaye yuko pale, kwa sababu mimi siwezi nikaraise mtu ambaye yuko huko. Lazima tutembee. Na shida yetu watu tunakaa mbali. I was telling this graduate ya kwamba ni vyema wewe, if you want to tap the anointing, unataka upate ule upako ama upate ile impartation, walk with the man of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hutaki kutembea naye, anaenda hivi na wewe unaenda hivi, you will not get it. Na tunaona mfano wa Elisha na yule mtumishi wake. What happened? Elisha alikufa na upako wake. Na Biblia inasema ule upako, kuna siku moja jamaa wakawa wamebeba maiti. Na unajua Wayahudi walikuwa wanachonga ile nini inaitwaje? Mapango, makaburi zao nini. Wakaenda na ile maiti, wakaenda wakaiweka pale. Walipoibwaga pale, ilipogusa mifupa ya nani? Ya Elisha. Yule jamaa akafufuka. Yule aliyekuwa na Elisha alikuwa mtu bure. Hakuwa mtu ambaye anataka kutembea na nini. Na yule jamaa akafa na upako wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Succession leadership, yaani uongozi wa kupokezwa. Na huwezi pokezwa kama hauko, na huwezi pokezwa kama haujakubaliana na yule mtu ambaye ana ile mantle. Na ndio nilikuwa nasema ya kwamba wanasema charisma without character is catastrophe. Charisma, narudia tena, ukae attentive. Charisma without character is catastrophe. Why? Why charisma nini? Umejazwa na roho ndugu. Rakotamasika la bayontala. You don't have, hiyo haikugarantii kuwa na tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So charisma without character is catastrophe. Na wanasema kwamba anointing will lift you up there, but character will sustain you. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako utakuinua pale juu. Utakaa pale juu na tutakuona kweli una cheche. Lakini kile kitu cha kufanya umaintain pale juu ni character. Wakati wa succession also we look at the character. Tunaangalia tabia. Kwa sababu kama huna character, yule mchungaji hawezi akakuinua. Because utaharibu. Tunaangalia character ya Joshua. Musa ametuma watu waende wakaspy. Waliporudi wanasema tumeonekana sisi kama parare, wale wana wa Anaki ni majitu. Joshua anawanyamazisha. Anambia nyamazeni, twendeni mara moja tunaweza. That's the character. Bwana Yesu asifiwe sana. So character is very important. Na nikimalizia, kwa sababu nimesema na naongea tu kidogo, sababu najua jamaa bado anataka kwenda kupiga masherehe. Sasa naomba kwambie, kuwa mtu ambaye unainua 10 years to come, miaka 10 ijayo. Just imagine utakuwa namna gani? Kile unafanya leo, baada ya miaka 20 ijayo, jiangalie, utakuwa unaweza kukifanya hicho with the same strength? That's the question. Sasa hiyo swali unapojibu ndio unaona kuna umuhimu wa uongozi wa kupokeza. Na tunapopokeza sikumaanisha kwamba ukipokeza wewe umeisha kabisa, hapana. You feel good wakati Mtu ama mwanao umemuinua anafanya kile kitu ambacho wewe unafanya na zaidi. It looks wonderful. Nampata amehubiri pale, ameweka ma revelation, deeper revelation, you clap, you jump to the Lord na unasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So that is very important. Na tunamwona Bwana Yesu mwenyewe akituonyesha mfano pale. Namuona Yoshua pia, Musa alipoaga, tunamwona Joshua ambaye alitembea na Musa. Wapokezana ni muhimu sana na ndio wa kibiblia. Pale kibibliani hakuna one man show. Tunapata kwamba Musa, Joshua na wale na Aaron na walikuwa wameenda vitani pale. Biblia inasema kwamba Musa akainua mikono yake, wakashinda vita, wakawa wanawapiga sana wale jamaa. Lakini ikafika mahali Biblia inasema kwamba mikono yake ikafanya nini? Ikashuka. Wale jamaa wakapata nini? Ufunuo. Unaona mikono yetu iko hivi, huyu jamaa ameshinda. Wakaja Harun na Hawa wakainua mikono wakaisupport. There is a cost for succession leadership. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama. Fikiri utatoka tu asubuhi pewe. Hapana. There is a cost. There is a sacrifice. Kuna dhabihu. Wale walijitoa wakiona kwamba kiongozi wetu amechoka, tutafanyaje? Let us support him. Acha tumshikilie. Sasa hata wewe, hata unishikilii, you don't care, haujalishi. Alafu mimi siku nije niseme from today I ordain you as a pastor, as a reverend. Haiwezekani. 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 Lazima usupport. Support. And then tunakuja Mungu anafahamu that. So I say well, kama hujashika mambo mengi, jua ya kwamba ni muhimu kuinua. Usiwe kiongozi tu ukawa one man guitar peke yako. Hata hawa tumesema yale mambo ambayo nyinyi mmejifunza, gawanyeni pia kwa wengine, peaneni wengine kile kitu umejifunza. Christology, tamka hilo hilo inakaa vocabulary, Christology, the study of Christ, yani hali ya kujifunza kuhusu Kristo. Gawanyeni wengine, acha tu isiwe ni kile cheti tutakupatia. Cheti tutakupa, yes, but what is very important is the knowledge ambayo umeipata. Gawanyeni wengine, fundisheni pia wengine, ili nao wafundishe wengine, na mwili wa Kristo ndio unaendelea kujengeka, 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 kujengeka. Eh? Usiwe Mugabe. I'm sorry. Mugabe, unaelewa Mugabe? Mimi toka niko primary, toka niko nursery nilikuwa nasoma tayari Mugabe. Kafika class 8 Mugabe. Kafika form 1 Mugabe. Kafika college Mugabe. Mpaka nikaoa Mugabe. Na sasa Mugabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa namaanisha nini? Ya kwamba wewe unakwamia tayari pale, unakuwa na insecurity. Mimi kama praise and worship leader nikiinua mwingine hapa sin hii position hakuna, there is nothing about that. Inua watu. Na wewe pastor anapokupatia kitu hivi, fanya hivi, huwa amekuassign, anataka wewe ukizalishe, eh? Uzalishe pale. Akija anaangalia umefanya nini, ni kuweka wewe, umeweka mtu mwingine pale ambaye anaweza kufanya ile kazi. That's how succession leadership is. Mahali kuna Musa lazima kuwe na nani? Joshua. Mahali kuna Elijah lazima kuwe na nani? Elisha. Bwana Yesu akachukua muda wake akawafundisha wanafunzi wake. Tunasoma katika Beatitude pale tulisema, akawafundisha pale. Akajua kwamba mimi this time nitarudi kwa Baba, sitakaa hapa milele. Hawa watu wakitoka, ndo tunaona kwamba baada ya hapo watu 11, japokuwa yule mwingine Mathias alikuja akaongezeka, walifanya wonders. Walifanya wonders baada walipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, walifanya wonders, lakini kwa sababu walipokezwa. Walipokuwa na Yesu, Yesu aliwafundisha, baadaye ameenda anawaambia nendeni sasa, na wakafanya ile kazi. So sisi nasi pia tunaporudi pale nyumbani, kazini, ama pale mahali unapofanya kazi, Kuwa mtu wa kuinua watu. Eh? So that you become a successful leader. Uwe kiongozi aliyefanikiwa. Si kiongozi tu wewe, ukiisha ndio umeisha kabisa. And the Lord will really bless you. For those short remarks, nataka tusimame. Mmekuwa hapa kwa mwaka mmoja na some few months na mmefundishwa, na tukiangalia transcript zenu tunaona ya kwamba mmefanya vyema. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi kwa kufanya vyema. So kwa sasa nataka nisome hii kwa Kiswahili kwa sababu nataka kila mmoja asikie. Basi kupitia mwanzilishi na katibu mkuu mtendaji wa chuo cha Rhema Bible School kilicho na makao yake pale UK, halmashauri ya chuo na uongozi wote kwa jumla, ninaomba nichukue fursa hii kwa mamlaka niliyopewa kama mkurugenzi wa chuo katika kwa kusema, enyi ndugu zangu mnaofuzu leo, mkiwa mbele za Mungu na watu hawa waliokuja kushuhudia, enendeni mkalihubiri neno, mkalifunze neno, mkalitafsiri neno kama mlivyofunzwa na wakufunzi hapa chuo. Kaitendeni kazi ya Mungu kiukomavu na kuwaheshimu walio mbele zenu. Tiini mamlaka ya huduma zenu ama katiba za madhehebu zenu. Kuweni mfano wa kuigwa na wale ambao hawajajiunga na chuo hiki. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi kote mtakapoifanya kazi ya Mungu. Na watu wote waseme, na watu wote tuwapongeze hawa jamaa. Yesu, makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Basi naomba mketi, naomba mketi.
Yangu naitwa Gona Fondo Simeon. Mimi ndiye kiongozi wa wanafunzi wa klasi ya 2021-2022. Singependa nipoteze muda mrefu kwa sababu tunaambiwa kwamba masaa yetu yameenda. Nataka tu niongee kwa kifupi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Najua hotuba ni ndefu, lakini nataka tu niongee. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwalimu wangu amesema wewe ni mwalimu. Haleluya. Nataka tu niseme I'm a teacher by profession. Nataka tu nichukue hiyo hatua nikaweze kuongea tu kwa niaba ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Masomo si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kujitoa. Haleluya. Inahitaji kujitoa kwa hali na mali. Mimi nilipoanza darasa hili la Biblia nilijishauri moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni msukumo ulio ndani yangu. Nikamwambia Mungu, nataka nijifundishe neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiwa ni mwalimu, lakini ni kitu gani kitanifanya niweze kuwa mwalimu mzuri? Je, nitakuwa tu mwalimu? Bwana Yesu asifiwe. Nikatulia, nikasema lazima ni sacrifice myself. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua hatua na nikaanza safari ya imani. Haleluya. Nikaanza kutafuta mahali nitasoma neno la Mungu na nikapata Rhema Bible School. Bwana Yesu asifiwe. Nikampata mwalimu wangu Pastor John Mwachiro. Namshukuru mchungaji kwa sababu amenifundisha vizuri. Haleluya. He has molded me. Bwana Yesu asifiwe. I have come a different creature. Bwana Yesu asifiwe. I'm not the creature that I was last time. Bwana Yesu asifiwe. I'm now a new creature. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nihubiri. Safari imekuwa ndefu. Wanafunzi wenzangu wanaweza kushuhudia, haikuwa rahisi. Mara unaambiwa haya, kuja wakati fulani, unakuja jioni na unarudi, na unajua unapanga masaa ya kazi, lakini Mungu ametuwezesha. Nataka tu nishukuru kwa hasa Pastor Nzuvu kwa kutupa nafasi kanisa lake kwa ajili ya kupata mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtumishi. Mwalimu wangu pia kwa kutoa wakati wako kutufundisha, haikuwa kazi rahisi.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru pia pastor wangu, Pastor Benson Kaingu kwa ajili ya kunipa nafasi kuja kupata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi, amenipa nafasi na nimepata neno. Bwana Yesu asifiwe. I also want to thank you my wife for having given me opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Kama bwana ni lazima ushauriane na bibi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma. Je, utaniruhusu? Haleluya. Ama ni rahisi? Unaweza bibi anasema hakuna kusoma, kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru mke wangu, amekuwa mwingi wa kunivumilia. Nimwambia tu tulia tu nikapate masomo, na naona Mungu atabadilisha hii familia. Bwana Yesu asifiwe. God bless you my wife. Najua ametoka kidogo na mtoto mchanga, lakini pale alipo ananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwashukuru wanafunzi wenzangu. Masomo hayakuwa rahisi, si ndio? Lakini tumshukuru Mungu kwa kuwa wakati ule tumejitoa kusoma neno la Mungu, najua Mungu atazidi kutubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka hapa tusibaki tu vile tulivyo, lakini tukaweze kubadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu ametuambia enendeni ulimwenguni mkaieneze Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kule tukafanye kazi ya Mungu kama vile tulivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wenzangu ambao mko hapa, ambao hamjaingia katika Rhema Bible School, na waalika, si bure. Mimi ninashukuru, ninampenda sana mwalimu anayoyanifundisha. Hata nikiwa hapa darasani nasikia tu kubadilishwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Amenifanya kiumbe kipya, na kupitia kwa mafunzo yake naamini kabisa hata kule makanisani nitaonekana tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wenzangu wataonekana tofauti. Haleluya. Wenzangu karibuni. Masomo yanaendelea. Ukisikia kwamba registration inaendelea, kuja na upokee. Sitaki kumpoteza muda, nataka tu nimwalike my assistant leader Purity Zawadi akaongee machache kidogo, alafu Mungu atubariki. Karibu.
Haleluya! Ni kweli Mungu amekuwa mwema kusema tutamaliza kweli, but nakwambia inawezekana. Haleluya! Ninashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nilipata kujifunza neno la Mungu. Kusema ukweli, mimi nimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wangu wa neno la Mungu kila wakati ninaposoma, nikiangalia wakati nilipokuja hapa na kabla, ninaona tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masomo mengi ambayo tumejifunza mahali hapa ambayo yametubadilisha kiroho na hata kijamii. Haleluya. Kuna somo linaitwa somo la sociology. Haleluya. Nafikiri hata hawa wapendwa ambao wako na mabwana na mabibi katika hawa graduate, kuna vitu vyenye mmeona vya tofauti. Haleluya. Mme wangu, si ni kweli? Haleluya. Kwa hivyo tumejifunza mambo mengi ambayo yametusaidia katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kiroho. Na uzuri wa chuo hiki ni kwamba tuko na walimu ambao wako very flexible. Kusema kweli, mimi nikiwa mfanyikazi, wakati mwingine ilikuwa ule wakati wa mitihani, wenzangu wamekuja, mimi bado niko duty. Na sasa okay, kazi yenye ninafanya pia iko a bit sensitive kwa sababu huwezi acha maisha ya mtu. Mimi ni daktari by profession. Siwezi acha maisha ya mtu niseme nakimbilia mtihani nije nifanye. But wakati nikifika hapa, hata kama ni usiku, mitihani yangu imekuwa imewekwa hapa, nikienda kule kwa Pastor Nzovu nasema, baba, nimekuja, haya ndio masaa yenye nimepatikana nifanye mtihani. Na imagine time yoyote mimi nitafanya mtihani na niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu. Yani walimu wetu wamekuwa very flexible kiasi cha kwamba sisi kama wafanyikazi, wana jamii, especially wamama, nimekuwa nikitiana moyo sana na Stella kwa sababu wamama tuko na majukumu mengi. Tukiwa kazini tunatumika, tukija nyumbani bado tunangojwa. Sasa kama hautakuwa na ile kwamba umejishauri na ile ya kwamba uko na walimu wenye wako flexible kama Pastor Mwachiro na Pastor Nzovu inaweza kuwa ngumu sana, lakini Mungu awabariki. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya partners wetu. Mungu akubariki ndugu yangu Harrison Munga, mme wangu amenisupport, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu pia. Mungu awabariki kwa pia kuturuhusu kuja ili tukapate kufunzwa neno la Mungu. Mungu awabariki washirika wenzangu, wakina mama. Haleluya. Amen. Mungu awabariki pia hata kwa hiyo support yenye mlitupatia pia. Kusema ukweli, mbarikiwe sana. Haleluya. Amen.
Tulisaidiana na mpaka siku imefika. Pokeeni salamu kutoka kwa MCA Koki. Hakuweza kuwa na nyinyi, ameshikika kidogo na kazi zingine, lakini natumaini kuwa mchango wake aliufikisha. Pokeeni salamu kutoka kwa gavana, yeye pia ameshikika na kazi kidogo, lakini amewasaidia katika kufanikisha siku hii ya leo. Ndio maana pia Waziri Kaingu yuko hapa na sisi. Kwa wanafunzi wote waliohitimu, hongereni sana sana sana. Mungu awabariki, awajalie muweze kupata nguvu za kuendelea na diploma yenu mwaka ujao. Kwa wale ambao bado mko nje lakini mnajisikia mnataka pia kusoma, Mungu pia awafungulie njia. Mwaka jana kulikuwa na wanafunzi 11, sasa imeshuka hadi wanafunzi 9. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba tukishirikiana sisi kama jamii, mwaka ujao tunaweza kupata wanafunzi zaidi ya 11. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha nimkaribishe Waziri Kaingu ambaye ndio chief guest wetu wa siku hii ya leo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa jina ni Felix Kaingu na mimi ndio waziri wa Public Service na Disaster Management Kilifi County. Na nikiwa niko hapa niko na furaha sana. Mimi nimeokoka na Yesu ni mwokozi wangu. Mimi nimekuwa Secretary General wa Faith Fire Ministries, ile hii kanisa ya Bishop Kiponda. Mimi ndio Secretary General wa hiyo kanisa. So nikikuwa niko hapa, kuna wakati nilitoa ahadi nikasema mimi pia ninapokuwa ninaendelea kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kuishi miaka mingi, nitafungua kanisa yangu. Bwana asifiwe. So miaka inayokuja pia mimi nitakuja hapa shuleni, nitakuja nitasoma. Mimi ninawashukuru sana kwa sababu Biblia inasema the source of wisdom kwa maisha ya binadamu ni elimu ya Biblia, si ndio hivyo? Yes. The word of God is the source of wisdom. Ndio mtakuta katika shule mpaka zile watu wanasomea sheria wao wanafundishwa Biblia. It is one of the units, the Bible. Kwa nini? Wanajua kabisa kwamba wakili wakati wa kutoa hukumu ni lazima ana make reference kwa Biblia. Ndio unapotoa ile hukumu iambatane na mapendekezo ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sitahubiri, mimi ni kwa kusema kwamba ninashukuru kwa hii college ya Rhema, mnafanya kitu kizuri, kwa sababu Waislamu wao wana ile wanaita madrasa. Vijana wakiwa wadogo wanaenda shuleni kusomeshwa ile Quran. Sisi pia katika hii Ukristo tuwe na system kama hiyo. Watoto wetu wote tuhakikishe kwamba wanapitia kwa college ili wajue neno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapofanya hivyo tunajenga taifa ambalo liko na watu ambao they are morally upright. Bwana asifiwe. Hizi shida zote mnasikia watoto kuvuta sigara, kuvuta bangi, kupigana kwa barabara ni kwa sababu wamekosa mwelekeo wa Biblia. Tafadhalini Pastor, Bishop, mimi hapa hii kanisa nitakuwa nikiwapatia 100,000 every year. Mtaona wale wanafunzi nitawapatia. So from next year mimi nitakuwa nikiwapatia 100,000. So utaona kama mtapatiana kwa wanafunzi gani, na nitatafuta pia my friends ili Hii contribution zetu zitakuwa nyingi, na mimi nimesema tutasaidiana na hii kanisa. Bwana asifiwe. Kusoma ni bidii, si ndio hivyo? Watu wao wanasema kama umeenda kwa Bible College unapitishwa tu, lakini mimi najua sivyo. Ni lazima unafanya mtihani na upate A, si ndio hivyo? Yes. So mimi ninajua mmefanya bidii na nimesema mimi tutasaidiana na nyinyi. Wale ambao watakuwa na shida shida za mambo ya registration, unaweza kuni inbox, nitakutumania registration, ama nimeona fees zingine zina hapo hapo kwa fee structure zile vitu ndogo ndogo. So kama umelemewa, we just get in touch with me, nitakusaidia na 10,000, 12,000, ulipe lipe ili uendelee. Na mimi ninapofanya hivyo ninabarikiwa, si ndio hivyo? Gideon Maitha Mung'aro ni gavana wetu, na yeye huwa anapenda Mungu sana, because kila siku anakwambia Mungu mbele, kila kitu anachofanya Mungu mbele. Ni vile tu hapati time ya kukuja kusoma hapa, lakini siku moja nitamwambia twende tukafundishwe kidogo siku moja, alafu ndio utajua Mungu ni mbele kweli. Yeye kila kitu tunachosema anakwambia Mungu mbele, kila tukizungumza Mungu mbele. I know he has very good intentions to build the church, but it is because of the nature of his work ndio mtakuta yeye mara nyingi huwa yuko na shughuli mingi. Vijana tunapokuwa huwa tunasema kila wakati spiritual growth is number one, si ndio hivyo? Social growth is number two. Then we have physical growth and the mental growth is last. This is why we should put God first. Na mimi tumesema tutashirikiana na nyinyi ili hii college iwe itakuwa. Governor ni mtu ambaye yuko na nia mzuri na hii county. Wale ambao wanafuatilizia maendeleo na mielekeo yake wanajua kabisa hii county tumetoka pahali pabaya, lakini governor wetu His Excellency amejaribu sana mambo ya mahospitali, amejaribu kuweka mambo ya drought management. Kuna chakula ambayo tumeleta, hata mimi najua hapa pia kuna chakula nilisainia, si mtashiba? Simpigie makofi Mung'aro. Yusra pia tutaendelea kuleta kidogo kidogo. Kama kuna shida ya chakula hapa, wewe niambie tu, mimi nikiweka signature yangu si wanaletewa tu. Kwa sababu mimi hiyo mambo ya chakula ndio yangu. Mimi kazi yangu ni kulisha watu physically, nyinyi mnawalisha? Yes, mnawalisha kiroho. So kama kuna takikana hii mambo ya chakula tutawaletea kidogo ili hii college iwe itaendelea vizuri. So mimi sitaenda sana mbali kwa sababu ninajua zile mambo mengi sana. Nyinyi ni watu wa bidii na najua Mungu mumesema kuna ile land ambayo yataikana. Nimekwambia pastor, you'll get my number. Get into contact with me, I'll see what I can do. We can help you to get the land. Tutawacontribute kidogo kidogo, na governor pia naye mimi najua hata nikimwambia kuna contribution pia naye atatoa. Na hii college ni matumaini yangu ya kwamba in the near future it is going to be a bigger college with more than 40 students, 50 students. Ndio tukikuja hapa tuwe wale wamevaa kama hizi wawe ni wengi, si ndio hivyo? Hii hall yote iwe wamevaa kama hawa, si ni kurembesha hii college. Leo nimeona kuna kama kidogo, lakini mimi najua miaka ijayo tukiwa ni wenye imani, because pia imani nao ni muhimu, sio kusema haiwezekani, yote yawezekana na imani. So let us be very faithful. And I'm very passionate about what I'm saying. Colleges, schools huwa zinaanza na shida nyingi, lakini mkiwa na imani na mkiwa na bidii, I know very very clearly that this college is going to grow, it is going to be a very good college. Na nimesema this is the foundation of a morally upright society. Keep it up. Keep it up. Keep it up. I'll still talk with the governor so that we see if there's a way in which we can get bursaries. I don't know what, maybe there are some legal implications, but I'll talk with him so that we see, can we get some well-wishers, can we get bursaries from the county government so that we can extend to this college so that we can assist you. Why? Because the more fees you get, the better for you. Si mtapata pesa. And you are saying pesa ni jawabu. So I want us to get an answer ya duniani, sio ya mbinguni.
Hiyo ni jawabu ya shida zetu za kujenga, za njaa, za magonjwa. But I'm saying very, very clearly that let us be united as a county government. We are going to assist you. Mimi ni mtu wa Kaloleni, ninatoka huku, kama kuna waziri wa Kaloleni ndio yuko hapa, si ni mtu wenu? Na nimewambia tutasaidiana. I'm a very serious person when it comes to working. I don't cheat. Mimi sio mtu wa kudanganya danganya, si mwanasiasa mimi. Mimi nikisema kitu nitafanya, kuna rafiki yangu pale yajua mimi huwa sidanganye watu. So mimi nitawasaidia na Mungu awe nasi sote. May God bless you. All the graduates, keep it up. We want to see, mimi nilisema kanisa nitafungua yangu. I will build my own church and be the pastor of that church. Na sisemi kwa sababu ya fungu la kumi nitachukua, nitakuwa pia napatiana kuendesha ile ministry ya Mwenyezi Mungu. So nyinyi mnapotoka hapa, tafadhalini, I know as much as you are saying you've gone through books, I know you've also built yourself spiritually. Kwa sababu kwenye kuhubiri unagusa roho za watu, sio akili. And this is where people don't understand what being religious is all about. A religious person is somebody who can touch people's hearts when praying, not their minds. But when you are in school, it is only the mind which is touched. But I believe you build your minds and your hearts. So mkitoka nje, roho zenu ziwe nyeupe kama pamba na zenye imani, kwa sababu hiyo imani yenu ndio itawasaidia kueneza Injili. Lakini kama tu ni kitabu peke yake, lakini roho yako haiko safi, utahubiri, uhubiri, uombe, uombe, lakini hakuna mtu atapata muujiza wako. Waanze kusema sasa, wacha nikaongeze vitu vingine juu ya hii. Will you be on the right track? No. So as we are in this college, let us build ourselves mentally and spiritually. Neno mmesoma, na mnapotoka hapa mimi nawaombea. Wakati mwingine mkikuja Kilifi mnaweza kunitafuta mkaniombea kwa ofisi yangu, ili hii Kilifi County na gavana pia tunapokuwa na yeye, hata kama hayuko mumuombee pia. I know you can pray very seriously. Si ndio? Si mliwafundisha kuomba kabisa hawa? Yes. So you pray. Mimi huwa kila siku ninasoma two verses of the Bible and I read loudly before I sleep. Huwa ninasoma mpaka bibi yangu anasema kwani unafanyaje? Namwambia ngoja kwanza nisome vifungu viwili. Mimi ukiangalia ile Biblia nimesoma almost all the verses, hata kama sizikumbuki zote, lakini huwa kila siku lazima nisome. Na kule ambao kunazungumzia faith ndio mimi huwa ninapenda sana kwa sababu kunanijenga kiroho. So you have built yourself spiritually, you have built yourself mentally. Let us go out and serve. And I've said very, very clearly, I love the Lord. I'm saved. We are together in this journey to change our generation. Religion is a way of life. It is a lifestyle. Sio mambo ya kufanya hivi leo. It is a culture. In fact, this is why certain religions have standards of living. They have cultures. Muslims wanaishi kivyao, si ndio hivyo? They make sure that they pray 5 times in a day. 5 times, hata kama yuko kwa barabara, yuasimamisha gari, aeke mkeka kwa barabara, aombe ndio aende. Kwa Mkristo, Jumapili unasema wacha nikasalimie shangazi kwanza, shangazi yangu ni mgonjwa. Ama imefika wakati wa kukula, you start eating before praying and then you remember later, I'm supposed to pray. So let us make religion to be a culture. And this is the challenge. Mimi nimewambia nimeokoka, so ninaelewa mambo ya dini. I understand. We have a responsibility to teach our youths. Hawa anapokuwa namna ile ajue neno mapema. That is the only way we can change the generations to come. As I've said, I don't want to talk very much. I was a teacher. So mimi mambo ya kufundisha, when I come here, kama kuna unit ya sociology, psychology, I can teach. Mimi naelewa binadamu kutoka juu mpaka chini. So when you tell me about the hypothalamus, the central nervous system, and all those other things about the body, I'll tell you how they function. But I know faith is what is in religion. So semeni imani. Imani.
Ndio itatujenga. Ndio itatujenga. Thank you very much. May God bless you. Maybe you can put a song. I also dance. So you can put a song, I dance. Yusra, come and dance with me. I'm very good at dancing, eh? You don't need to laugh.
Itika kama vile alivyoita waziri. Ametuita sote leo ya kwamba tukaunganike na tukamshangilie na tukamsifu Yesu. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote namupa Bwana. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote namupa Bwana. Ndugu yangu Agri, Mungu alimuita, ona anafurahi pamoja na Yesu. Mpendwa wangu, Mungu alimuita, ona alipo leo anapendeza. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote Mungu.
Thank you very much. Thank you very much. So I'm good at dancing and singing. So kumalizia 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka tumeleta kwa college na nimesema huu ndio mwanzo wa baraka kwa hii college. Tutawaletea misaada zaidi na nyinyi muendelee kutuombea na kutusaidia kuendesha hii kaunti, si ndio hivyo? Ndio mkikuta huku kuna wakora huku nje, mtuambie tumeona kuna madawa yanauzwa, tumeona kuna wakora wameiba nini mifereji, kuna wakora wameiba vitu, ili turekebishe. Na mimi nimesema hii kaunti ilikuwa na ukora mwingi sana, lakini wengine tumeingia pale kumaliza hii ukora. Mambo ya mahewa tunasema ishindwe kabisa. Watu wafanyi kazi wanataka kulipwa. Kama ni madawa tumepeleka kwa dispensaries, wengine wanachukua wanapeleka kwa maduka zao. Ashindwe katika jina la Yesu. Thank you very much. May God bless you.
Amen. Tumpigie makofi mazuri waziri wetu, tumpigie makofi mazuri. Amen. Sasa tumefika wakati ambao tunataka tuweze kupeana vyeti kumaliza hafla hii. Nitamwita mgeni wetu wa heshima afike hapa mbele. Bishop nafikiri, I think they are. Nawe pastor pale hapa. Much photos as possible. So dada, unapopatiwa cheti utasalimia. Unapopatiwa cheti unasalimia, alafu ndo unatoka. Dada pia ukuje hapa. I know. So nataka tuwapongeze yule wa kwanza ambaye tunamuita hapa aweze kuja kuchukua cheti chake, anaitwa Godfrey Matonda Nyantanga. You want? Haya. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Amen. Amen.
Pita hapo upigwe picha na hao wengine, wasalimie alafu upigwe picha hapo. Kae katikati alafu upigwe picha. God bless you, God bless you, God bless you so much. Congratulations. The second. You want? Haya. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Amen. Amen. Pita hapo upigwe picha na hao wengine, wasalimie alafu upigwe picha hapo. You want? Haya. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Amen. Haya. God bless you so much. God bless you so much. God bless.
Tumefundishwa discipleship, tumefundishwa jinsi ambavyo tunaweza sociology, jinsi tunavyoweza kuhifadhi familia zetu, na hata si familia tu. Pale kwa familia, ukitoka kwa familia kuna jirani, si ndio? Amen. Kwa hivyo basi, graduate wote kwa muda kidogo tu, acha tukuje hapa mbele, tutakata hizi keki, tutawapatia wageni wetu, tutawapatia wachungaji wetu, tutawalisha spouses wetu, halafu nyinyi wengine tutawapatia pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipata kipande cha keki, amina. Ukikosa kuna chakula. Haleluya. Amen. Haya, graduate kujeni hapa ili tukakate hii keki kwa pamoja.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba.
Kwa hivyo graduate wote mshike hiyo kisu na tukate hiyo keki.
Umenibeba, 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 umenibeba.
Hiyo wengine mnaweza rudi, nibaki na Stella. Amen.
Eh, umenibeba, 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 umenibeba.
Haya, haleluya.
Umenibeba,
Brother Njoroge. Amen, amen, amen. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, karibu na mke wako.
Shangwe na vigelegele.
Na wa Purity Katana, karibu